LATEST TRANSFER NEWS, Bruno Guimaraes update, Liverpool eye PSG deal, Man United latest and Chelsea transfer news live. Man United in talks, 60 million talks, Bruno Guimaraes update. Chelsea near 11th signing, Arsenal hawajafikisha tano. Arsenal set sights on England World Cup star. Aston Villa believe Arsenal will make a move for Ezri Konsa, according to the Mikel Arteta's side are set to be without Williams and Wilson. And kweli Saliba ako na injury. Konsa, how do I feel about that deal? Konsa is akona experience ya EPL. Konsa is a very good defender. Konsa is very good. Na pia ni first 11 ya England na Aston Villa. Konsa is a very good defender. I wouldn't mind akikam kureplace Saliba. Man United to pay 60 million for new signing Francisco Conceição. Hey, Man United to pay 60 million for new signing. Lakini Francisco Conceição is a star. That's not an easy deal. Kutoka Juventus si rahisi. Kutoka Juve si rahisi. Chelsea ni 11th signing. 11th. Arsenal wako ngapi? Arsenal wamefika hadi tano? Wapi? Chelsea ni 11th signing. Chelsea wako to secure the 11th signing of the transfer window. Hiyo ni Chavarría. Belkan defender Pep Chavarría, 28-year-old. Chelsea wamechukua experience to a whole nother level. Wamechukua story experience to a whole new other level. Baada ya kusign Lacroix, wamechukua signings to a whole new other level. Good defender, good left back. Ngoja Cucurella aliishia. Very good defender. Mohamed Salah guess next move. Mo Salah ako Turkey. Ameenda Trabzonspor. Ish. Trabzonspor. How much money? Last season Salah had a not a good season, but his departure will lazima Liverpool as make a mega money signing kama Barcola. Nasikia wako linked na Barcola 120 million, 120M. Inakaa ni kama wanafinesiwa, lakini that's the market. That's the market. How much money Newcastle United receive for Bruno Guimaraes? 68, they receive only receive 68 million of the 75 million they expected to receive. Is sell on clause. Kuna sell on clause Lyon waliweka inakuwa the Gunners will pay the Magnet 75 million upfront with no add-ons. Newcastle is a club in turmoil. Wanauza masters zao zote. Tonali, Isak, Guimaraes, Lewis Hall pia anataka, Gordon ameenda Barcelona. Fullback gani mwingine Newcastle wanauza? Tabaki na kina Elanga. Vinicius Junior reports sasa hii ni transfer yenye transfer saga inaendelea sasa hii Vini. Napenda join Arsenal. Vini. Lakini itakuwa rahisi. Vinicius and his agent have arrived at Real Madrid City. Hii ni picha hizi ni za jana, hizi ni za jana za akiwa training. Man United Tchouameni could be made available by Real Madrid as they want to raise funds to sign Rodri. Lakini Camavinga is injury prone, naona Camavinga akienda. Tchouameni is not easily kuuzwa. First 11 ya France haiwezi ruhusu kirahisi. Liverpool I P, double PSG deal. Barcola and Ibrahim Mbaye. Newcastle Barcola is believed to be valued at around 145 million. Ish. Hapo mnafinesiwa two time back to back, lakini hiyo ni PSG walikuwa wanadai ati huyo mjamaa ameshinda back to back, back to back Champions League.
Back to back Champions League na huyu mbaye pia kuna alikuwa na handful of goals in PSG. In the similar story in ya today British time, so hiyo ni saa 5 hapa na saa 4, saa 4 na nusu BST. BST ni time gani? Arsenal have agreed to fork out 75 million with no further add-ons to sign Bruno from Newcastle United, according to the Newcastle Chronicle. Na Newcastle media wamekuwa slow on this news, wataki their captain aende, nataki waone waonekane ni kama ati ali down tools kama Isak, ndio maana hii transfer ime drag on. Sionekane ni kama walikubali kuenda kirahisi. Just mafans wa Arsenal 128 million, lakini Arsenal wako na do, walibeba ligi la season na wako na do, wako na do the new deal. With Arsenal interest experience on is after a new deal but is very unhappy with the terms which they signed it. Real Florentino Perez ni mngati ngati. Huyo image rights zake ana Mbappe na Vinicius anataka image rights the same kama Mbappe 8M Vinicius 80%, 80%. 80% kama Mbappe, na hiyo ndio policy ya Real Madrid kutoka kitambo, hata Ronaldo akiwa huko 50-50 every player hadi Sergio Ramos, na hii ndio ilifanya Roro na Ramos waondoke hizo club juu hizo terms. Story gani ingine? Tuteremke tuone the stories. Tottenham make progress on Savinho. Tottenham have agreed personal terms with Man City forward according to Fabrizio Romano. Fabrizio Romano is a well reputed, a well-known journalist, semi reputable, well-known journalist. The business has been linked with the Netherlands for the last two summers. Man City wakisell Savinho 60 million hapo watakuwa wametengeneza do prop 60M for a person aanzangi na anafunga bao moja kwa season kwa games kaa 20, one goal in 20 games. Good morning transfer news. You know, this the latest transfer news on 5th August 2026. Good morning transfer news. Hii ni jana usiku tu Salah. Then Nwaneri talks with nimesikia Nwaneri 40 million with a buyback clause. Arsenal wanataka kuinclude kwa deal ya Nwaneri, lakini this is a good player. Sipata Arsenal wamuuze ili hata aende loan BVB Borussia Dortmund, that's a club I'm on board akienda huko. Pedro Neto talks. Eish. Kuna mafans wa Man City nimebonga nao kuhusu hii story ya Pedro Neto. Kuna wengine wanaona ni kama Maresca amekuja kuwa tungoje kuwa ni kama kuwaosha. Hawaoni the motive behind kuendea hizi maplayers wa Chelsea. Yes, alikuwa the former manager, lakini haoni why mbona anaendea Pedro Neto 60? Na unajua Chelsea wauzangi cheap. Pedro Neto anaweza enda hata na 60 ama 8. Hiyo ni kuoshwa, mosho msafi, mosho msafi. Radek Vitek, huyu ni goalkeeper wa Man U. Nika huko wa ma academy. Of goalkeeper Radek Vitek from Manchester United. But Vitek is number one of percent on spell on loan at last season kwa Bristol City. Then story two the same. The same, mostly the same. Bye for this is the mwisho kwa latest transfer news. Tomorrow tupatane kesho.